Kwenye kitabu chake cha kurasa 319 kiitwacho Strategic Leadership, mwandishi wa Kimarekani Richard L. Morrill anasema uongozi wa kimkakati ni sentensi ambayo inatumika kawaida sana katika uongozi. Anaendelea kusema kuwa kwake yeye uongozi wa kimkakati si sehemu ya njia ya kuongoza, bali ni uongozi unaojibu kwenye mbinu zinazopimika kufikia malengo ya taasisi inayoongozwa kulingana na rasilimali zake na nafasi ya taasisi hiyo kwa wakati ujao. Weka nukta hapa, shikilia hapo hapo. Na kurudisha miaka 4 nyuma. Hii ni Disemba 20 mwaka 2017, siku ambayo rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli alipounda tume ya kuchunguza mali za Chama cha Mapinduzi. Sikuwahi kuwa mchoyo wa kukukumbusha yaliyopita, na leo nakukumbusha tena, wajumbe waliounda kamati hiyo walikuwa ni Walter Msigwa, wakili msomi na mwanachama wa zamani wa Chadema na ACT Wazalendo, Bwana Albert Msando aliyejiunga na CCM Novemba 21 mwaka 2017. Wengine ni Galala Wabahu, Albert Chalamila, mwanafunzi wa zamani wa Malangali Sekondari ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, William Sarakikya, Komanya Kitwara, Dr. Fenella Mukangara na Mariam Manguli. Kamati hii iliyofanya kazi hiyo kwa miezi 5 iliongozwa na mtu mwalimu wa zamani wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akihudumu katika idara ya sayansi ya siasa na utawala na mkufunzi wa masuala yanayohusu utawala na sheria za ardhi. Huyu ni Dr. Bashiru Ally Kakurwa. Baada ya kumaliza shughuli, kamati hii ikakabidhi mzigo wa mapendekezo yake kwa mwenyekiti wa chama Dr. John Magufuli. Mei 29 mwaka 2018, Halmashauri Kuu ya Taifa ikampitisha Dr. Bashiru kuwa katibu mkuu wa 9 wa Chama cha Mapinduzi iliyokutana pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Sijui umenielewa vizuri kwamba aliongoza kamati ya ukaguzi wa mali za chama na kamati hiyo kupendekeza cha kufanya. Baada ya ukaguzi, anapewa rungo la kusimamia mapendekezo hayo. Hapa ndipo ilipo mantiki ya ushahidi wa Marekani Richard L. Morrill kwenye kitabu chake cha Strategic Leadership. Hapa ndipo ninapotaka utege sikio kunielewa. Swali jepesi ambalo lingeweza kujibiwa hata na yule dogo Charles Matias, mchawi wa hesabu na umri wake wa miaka 6 toka Morogoro, mwache alambe bingo ya kusimamiwa elimu yake na mbunge Mheshimiwa Hamisi Taletale. Je, Dr. Bashiru Ally, katibu mkuu wa kwanza wa CCM mwenye elimu ya udaktari wa siasa, aliyesoma shule ya msingi Kilosa na kisha sekondari ya Ihungo kabla ya kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1997, angeweza kutumia rasilimali za chama kuimarisha afya ya chama hiko kisiasa kupitia sanduku la kura na miundombinu ya ufanywaji wa siasa za kisasa. Wizi ndani ya CCM ukaanguka, na hata kabla hujaanguka ilionekana kutoa na kupokea rushwa katika CCM ya Dr. Bashiru ni kama kuchonga kinyago halafu kujaribu kukipa uhai. Anachoamini Richard Morrill kwenye Strategic Leadership ndicho ambacho Dr. Bashiru, mjamaa mwenye majumui wa Afrika, mwenye ujamaa wa Robert Owen, David Ricardo, Adam Smith, Pierre Leroux na Karl Marx, Dr. Bashiru Ally, katibu mkuu kiongozi mpya mrithi wa Dr. Kijazi, mjamaa aliyejibu kupitia matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo CCM ilishinda kwa asilimia 99.9 na nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo pia CCM ilishinda kwa asilimia 84. Na hii ni kwamba uwezi ukawa na chama chenye ofisi rasmi kwenye kila kata nchi nzima, wilaya mpaka mkoa, ukawa na nguvu pungufu kidogo na vyama ambavyo hata ofisi zao za makao makuu ni ya kupangisha. Anachosema Richard Morrill kwenye uongozi wa kimkakati ndiyo moja ya sababu kati ya nyingi iliyomfanya Dr. John Magufuli Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2021 kumteua Dr. Bashiru Ally Kakurwa kuwa katibu mkuu kiongozi. Kama ambavyo alivyozijua mali za chama na mbinu za upigaji wakati wa kamati yake, ndivyo ambavyo anawajua mawaziri wote, kwa sababu alishiriki kuwachuja wakati wa wagombea nafasi za ubunge akiwa katibu wa chama. Ni vile vile tu anawajua wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na makatibu tarafa na madasi, kwa sababu hawa wote walikuwa wanasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo yeye ndiye alikuwa mwenye dhamana ya kuona inatekelezwa. Mimi nataka nimpongeze Dr. Bashiru kupitia kitabu kingine kilichoandikwa na Daniel Goleman na wenzake kina Richard Boyatzis na Amy McKee, kinaitwa Primal Leadership. Kuna sehemu hao jamaa watatu wanasema kiongozi bora ni yule anayeweza kufanya kazi katika mazingira yeyote, ni yule anayefanikiwa kuwalisha hisia anazotaka watu wanaowaongoza. Wakati fulani kulikuwa na upepo mkali sana unavuma ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna wakati mawimbi ya kisiasa na joto lake yalikaribia jotoridi nyuzi 100, na wengine tukadhani ni punde chama kitaanza kutokota kutokana na mijadala mikali iliyokuwa ikiendelea. Labda kwa sababu ya tabia zake za kupenda mijadala, hisia zake zilibaki kuonesha kuwa ndani ya CCM hakuna joto lililopandwa.
Ni hisia hizi zilizotengenezwa picha kubwa kwamba hakuna hiko kinachoitwa migogoro ndani ya chama. Basi kwa kuwa mamlaka yote yatoka kwa Mungu kama ilivyoandikwa kwenye Warumi 13:1 hadi 7, Yohana 19:10 hadi 11 na Petro 2:11 hadi 17, akakusimamia kwenye nafasi yako ya katibu mkuu kiongozi, ukatende vile ujamaa unavyotaka kwenye maadili ya uongozi pamoja na kupinga hali za maendeleo zisizokuwa na ulinganifu. Nafasi yako ikazalisha tabaka kubwa la viongozi waungwana na wenye uzalendo wa taifa hili lenye mlima Kilimanjaro na hifadhi ya Ngorongoro, likawe na nyakati za kuaminiana na matendo ya amani yatakayoshika hatamu kuiletea heshima Tanzania. Usife moyo kwa sababu imeandikwa kwenye Mambo ya Nyakati 15:7, ninyi jipeni nguvu wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa ijara. Kila laheri Dr. Bashiru Ally Kakurwa. Sisi uliokuwa unatuongoza ndani ya chama tunakutakia kila laheri.